Shughuli yangu ni kukuinform zote ambazo zina kiki, zina trend kila kona kipande hiki cha +255 Bongo Tanzania zinazohusiana na burudani au VPN. That's why sijasita kukuletea hii hapa inayomhusu dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz au VPN. Leo tarehe 8 mwezi wa 8, mtoto wa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto D Dylan anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Nimesha kuinform story kibao kuhusiana na birthday hiyo, and this time nimekuletea povu la Esma Platnumz kwa shabiki ambaye alionyesha kama kumtolea povu hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram au vipi? Muda mchache uliopita nimekuinform kwamba Esma Platnumz amemposti mtoto wa Hamisa na kumwandikia maneno fulani hivi matamu matamu. Sasa kwenye posti hiyo kuna shabiki ambaye alidondosha comments iliyosomeka kwamba ha ha ha, Mganda kawapiga stop, wapi tena wakimbilie, hakuna namna, walivyojua Zari ni mtu wa misifa na huyu Mnyamwezi watamuhendo tu, wameangukia pua, wamesifia kule we, wametoka kapa, ndo kabakia huyu tena wa kujifariji eti Mtandale, Mnyamwezi huyo mwenye Ukikuyu ndani, hashtag lazima wakae au vipi? So Esma Platnumz baada ya kukutana na comments hiyo akashindwa kama kuvumilia hivi na kuamua kumjibu shabiki huyo kwa kuandika kwamba jeuri ya kufukuzwa hatunaga, labda wengine, lakini sisi hatunaga, pale kwetu wakati wowote muda wowote kuingia tunaingia, labda tuamue au vipi? So hilo ndo jibu la Esma Platnumz kwa shabiki ambaye alionekana kama kuwakejeli hivi kwamba Zari amewaletea mikausho mikali nini, amewapiga stop kuingia SA and stuff like that. Esma Platnumz akaona au sintanie wewe, kwani kukujibu shingapi? Akadondosha komenti yake hapo. Nini maoni yako kwa majibizano hayo ya Esma Platnumz na shabiki? Drop comment yako, mimi napita nayo kama kawis. Usiache kubonyeza subscribe button ili tuendelee kwenda sawa.